Sisi kuna mambo chungu mzima tunayataka yafanyike. Sisi tulifikiria nyinyi mkija mtaanza kuzungumza bei za vyakula, kwamba labda miaka hii mbona vyakula viko juu, mbona watu wanaumia sana kuhusu vyakula. Tulifikiria hivyo, mtakuja mtajadili mambo hayo. Tutasema alhamdulillahi rabbil alamin, watu wanajadili mambo ya vyakula, ni neema kubwa hii, kwa sababu hata mtume wetu alikuwa akiyajadili hayo, vipi watu wanaweza kuishi katika maisha yaliyokuwa mazuri. Sisi tulifikiria mtakuja kuutizama ushuru ndio unaopelekea watu wakawa wanauza vitu ghali na mambo kama hivyo, mpaka yakafika mambo yakawa mazito namna hii, omba omba zikawa nyingi. Tulifikiria mtakuja na mambo kama hayo, mnakuja na mambo ya kuvuana nguo, ya kutukanana. Ndugu zangu, huo sio katika utaratibu wa dini ya Kiislamu, na nyinyi ni Waislamu, rudini kwanza katika Uislamu. Yapo mambo ya kushughulikia. Zanzibar sasa hivi ina lugha zaidi ya moja watu wanazungumza.